Wanajeshi wa Ukraine wamezima mashambulizi kadhaa ya Russia mashariki mwa nchi hiyo, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kijasusi la Uingereza limetoa taarifa hiyo. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky amesema maelfu ya wanajeshi wa Russia wanajipanga kwa mashambulizi mapya. Vikosi vya Russia pia vimekuwa vikishinikiza kupata udhibiti juu ya mji wa kusini wa bandari wa Mariupol, kiunganishi kati ya maeneo yanayoshikiliwa na Russia upande wa magharibi na mashariki. Akinukuliwa, Rais Volodymyr Zelensky akiliambia bunge la Korea Kusini kwa njia ya video, amesema kwamba kuna maelfu ya watu walokufa, lakini licha ya hilo Russia haijaacha mashambulizi yake. Shirika la habari la ROITA halijathibitisha uhakika wa makadirio yake. Uvamizi wa Russia, mzozo mkubwa bara la Ulaya tangu vita vya Balkans vya mwaka 1990, umesababisha vifo ambavyo vimezua ukosoaji mkubwa na nchi za magharibi na wasiwasi juu ya matarajio mapana zaidi ya Putin. Wakati huo huo, rais huyo anasema kwamba Urusi inaendelea kutengwa na jumuiya ya kimataifa. Zelensky ameonya kwamba makumi kama sio mamia kwa maelfu ya mabomu hatari yameachwa nyuma na Urusi wakati ikijiondoa maeneo ya karibu na mji mkuu. Akinukuliwa amesema kwamba wavamizi wameacha vilipuzi katika nyumba walizotumia kuzuilia watu, barabarani na mashambani. Wamepora mali za watu, magari pamoja na milango. Ameonya kuhusu ripoti kwamba Urusi inaweza kuwa mpango wa kupeleka silaha za kemikali nchini Ukraine, akiongeza kwamba wanachukulia uwezekano huo kwa uzito iwezekanavyo na kutoa wito kwa Ukraine kuimarisha azma yao. Kipaumbele chetu leo na kila siku kwa wakati huu ni hatua madhubuti za kujihami, amewaambia raia wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Anasema kwamba wanajeshi wa Ukraine ni jasiri kuliko vikosi vya Urusi na wanashinda wavamizi kwa hekima na mbinu zinazotathminiwa vyema. Lakini anasema kwamba Ukraine bado inawategemea washirika wake wa kimataifa kwa ajili ya silaha na haina vifaa vinavyohitajika kukomboa Mariupol. Mimi ni Harith Jaha.